Ni matumaini yangu kwamba ni mzima na buheri wa afya kabisa, mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu sana katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, na hivi sasa ni Jahara sehemu ya kwanza, muda mzuri kabisa wa kujadili mada ambayo tumekuwekea mezani kwa siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Kagika ambaye nitakuwa na wewe kwa dakika zote ambazo tutakuwa hapa ndani. Mada ya leo inahusu ukaguzi wa vyombo vya moto, na kulijadili hilo hapa ndani niko na Staff Sergeant Aurelian Chua kutoka Traffic makao makuu kitengo cha elimu kwa umma. Staff Sergeant, karibu sana.
Asante sana.
Bila shaka utokako ni kwema.
Nashukuru Mungu kumekucha salama.
Ndio. Sawa, sasa kwanza ningependa kwanza tuambie, kwa sababu huenda kuna mtazamaji hajui maana ya vyombo vya moto ni vipi hasa,
Asante sana. Tunapozungumzia vyombo vya moto, tunazungumzia vyombo vinavyotumia magurudumu manne, lakini magurudumu matatu na magurudumu mawili kwa maana ya maarufu kama pikipiki hizi bodaboda. Na vyombo hivi vya moto hutumia nishati ya mafuta kwa maana ya dizeli, petroli, lakini pia na vilainishi vyenyewe kwa maana ile oili inayotumika katika injini, lakini inatumika pia katika mfumo wa steering na mfumo wa breki, na mwisho inatumika kwenye mfumo wa klachi. Hivyo ndio maana ya vyombo vya moto. Na vyombo hivi hurahisisha kwa ajili ya safari mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia kukuza uchumi wa taifa, lakini pia mawasiliano na uchukuzi kwa ujumla wake. Hivi ndio maana halisi ya vyombo vya moto.
na kwa nini hasa kuna ukaguzi wa vyombo vya moto.
Tunafanya huu ukaguzi wa vyombo vya moto ili kubaini mapungufu yaliyomo katika hivyo vyombo vya moto, kwa sababu hivi vyombo vya moto vinatumia vina takribani mifumo isiyozidi kama mifumo 7, na mifumo hii yote hufanya kazi kwa kushirikiana. Kila mfumo unafanya kazi kwa kushirikiana na mfumo mwingine, na kama kunatokea mfumo mmoja haufanyi kazi, basi tayari kutakuwa kuna dosari katika hicho chombo cha moto. Na tunapofanya huu ukaguzi, tunafanya ukaguzi ili kubaini sasa ya mapungufu na kuyatatua kwa haraka kabla hayajaleta madhara, kwa sababu madhara yatakayotokea katika hivi vyombo vya moto kama hayajarekebishwa yatakuwa ni madhara makubwa. Tutakuja kuona hapo baadaye, yatakuwa ni madhara makubwa. Na hivi vyombo vya moto tunavyofanyia huu ukaguzi sasa wa hivi vyombo, kwanza tunaanza na ukaguzi wa chombo chenyewe, ukaguzi binafsi. Yaani mimi kama mimi na chombo changu cha moto, naanza na ukaguzi binafsi. Ukaguzi binafsi tunapofanya ni ile hali ya mimi au mmiliki wa chombo cha moto, yaani mimi na gari yangu au dereva. Unapoamka asubuhi unaanza na ule ukaguzi binafsi, kwa maana kwamba utafungua mlango wako wa dereva, utazunguka mbele ya chombo chenyewe kuelekea upande wako wa kushoto ili kukagua zile tairi, ujazo wa upepo katika tairi upo sawa na jinsi tairi ilivyoelekezwa, ujazaji wake wa upepo. Utakapobaini kwamba upepo ule umejaa kulingana na kiwango ambacho kimeandikwa katika ile tairi, basi utarudi ndani, utafungua boneti yako, utakwenda kuangalia mbele ya injini, utaanza kukagua mfumo wa mafuta, kwa maana ile kilainishi injini yenyewe, kama kuna ujazo wa kutosha. Kuna kitu kinaitwa dipstick pale. Ile dipstick inaonyesha ujazaji wa oil katika ile injini. Utaangalia kwamba ipo katika level ambayo ni sahihi. Ukitoka hapo utakwenda kukagua mfumo wa maji kwamba chombo chako maji yake yapo kwenye ujazo ambao ni stahiki. Ukitoka hapo utakwenda kukagua mfumo wa mafuta ya breki, kwamba mfumo wa mafuta ya breki huu upo katika kiwango ambacho ni ujazo ambao ni sawa. Ukitoka utakaenda kwenye mfumo wa clutch pia utakagua pia kuona, kujiridhisha kwamba mfumo huo wa ujazo wa mafuta ya clutch ni sahihi. Ukitoka hapo utakwenda kwenye mfumo wa steering, kwa maana ile steering power ujazaji wake upo katika kiwango gani. Baada ya kuridhika hapo utakwenda sasa kwenye mfumo wa umeme, Kwa maana ya kwamba utaenda kukagua betri. Ile betri ipo kwenye hali bora, kwamba zile terminal zile zimefungwa vizuri, maji yake yapo kwenye ubora au betri imeleta madhara. Baada ya kuridhika sasa kwamba ule mfumo wote kwa mbele pale umeukagua, mwisho kabisa utakwenda kukagua kwenye maji ya wiper, kwamba wiper yako maji katika mfumo wa wiper yapo kwenye level ambayo ni salama, ni sahihi. Baada ya kuridhika pale, utafunga boneti yako, utarudi tena ndani ya gari yako kwa kutumia ule mlango wa dereva. Utafungua ule mlango wa dereva, utaangalia kwenye dashboard yako, utawasha yote switch on, utaangalia kwenye dashboard pale kwamba kuna taa yoyote inayoashiria hali yoyote ile ya taa ambayo inaonyesha kitu chochote kile ambacho kimepungua. Baada ya kuridhika hapo kwamba dashboard yako taa zake zinaonyesha hakuna taa yoyote ambayo inaonyesha kwamba kuna hitilafu yoyote ile, utarudi sasa kukagua steering yako kama iko vizuri. Utatoka pale utakwenda kukagua brake yako kama iko vizuri, utakagua kile kikwapulio cha mafuta kwa maana ile clutch iko vizuri. Kama ni manual basi utakagua pia ile accelerator yako kama iko vizuri. Baada ya hapo utajiridhisha sasa kwamba iko vizuri, utaanza kukagua mfumo mwingine wa umeme, kwa maana kwamba utawasha indicator yako ya kulia, utatoka nje, utaangalia kama taa zinawaka na kwenye dashboard inaonyesha vizuri. Utatoka utakwenda mkono wa kushoto utakagua pia. Baada ya hapo utakagua mfumo wa breki, taa za breki kama zinafanya kazi vizuri. Baada ya hapo utakagua mfumo wa taa za gari za mbele na za nyuma kama zinafanya kazi vizuri. Baada ya kuridhika hapo, utakwenda kufanya sasa ukaguzi mwingine wa spana, kama spana yako iko kwenye gari. Baada ya kuridhika kwamba spana yako ipo kwenye gari, utakagua tairi ya akiba, kwa maana spare tairi kama ina ujazo wa kutosha wa upepo. Baada ya hapo utakagua kile kiakisi mwanga, kwa maana ile triangle, kama triangle yako iko vizuri. Baada ya hapo sasa unaweza sasa ukaanza safari. Utaanza safari, utafanya huo ukaguzi wa hiari wewe mwenyewe kabla ya safari, ndani ya safari na mwisho wa safari. Maana sasa unapoanza safari lazima utakuwa umepanga utaratibu mzima wa safari yako. Kwa mfano, unasema ninatoka maeneo ya Mwenge na kwenda Morogoro. Nitapofika eneo la Chalinze nitasimama. Nitasimama Chalinze pale, nitapata kifungua kinywa au nitapata maji. Lakini pia utafanya huo ukaguzi tena wa gari yako kujiridhisha kwamba gari yako inaweza ikaendelea na safari. Utafanya ukaguzi wa nje sasa wa gari yako, kukagua tena tairi zako. Kutoka kukagua tairi, utaangalia zile shock up spring kama ziko vizuri, kwa kuinama chini kwa kuangalia, lakini pia kusikiliza mlio wenyewe wa gari yako, uko kwenye hali gani. Ukisikia kuna mlio tofauti yoyote ule, basi unatakiwa ujue ni huo mlio unatokea wapi na kuutatua. Tunafanya hivyo ili kubaini sasa hayo mapungufu ambayo yanaweza yakatokea, kwa sababu tunaona kwamba kitu kidogo sana, kwa mfano indicator au taa ya breki ni kitu kisichozidi shilingi 1000 au 2000, lakini kinaweza kikakuletea madhara makubwa sana, kinaweza kikakuletea hata kupoteza maisha, kinaweza kikakupelekea hata kupata ulemavu wa kudumu, kinaweza kukupelekea hata ukapata umaskini kabisa.
Ndio.
Unaona? Unafanya hivyo sasa ili kuhakikisha kwamba wewe muda wote unakuwa unatambua kwamba gari yangu ina hichi, unarekebisha kwa wakati ili isije kuleta madhara. Lakini nipende kusema hapo kwamba pamoja na huu ukaguzi wa hiari, sasa tunafanya ukaguzi sasa wa ule ukaguzi wa lazima. Ukaguzi wa lazima ni ule ukaguzi ambao jeshi la polisi, sisi kama wasimamizi wa sheria tumekuwa tukifanya huu ukaguzi. Tumekuwa tukiona katika sehemu mbalimbali barabarani nakutana na askari wa polisi wakisimamisha gari na kufanya huu ukaguzi Anakagua gari yako, anakwambia washa taa, weka indicator, weka maji ya betri, maji ya wiper, sorry, maji ya wiper, kanyaga breki ili kujiridhisha kwamba gari yako iko kwenye ubora pale ambapo unapokuwa safarini.
Na hapo ambapo mnakuwa mnafanya ukaguzi nyie sasa ambao ni wa lazima, huwa mnafanya mara ngapi?
Sisi huwa tunafanya mara kwa mara,
Ndio.
hatuna kikomo kwamba leo tutafanya leo. Tunaweza tukakukagua hapa, lakini ukafika maeneo ya pale Mwenge ukakuta tena askari akakusimamisha akakukagua. Tunataka wewe gari yako kuwa bora barabarani, hatutaki magari mabovu barabarani. Sasa muda wote tunapofanya ule ukaguzi, tunapobaini sasa kwamba kuna mapungufu ndani ya chombo chako, tuna aidha tunaangalia kwamba mapungufu haya bwana, tunakushauri nenda katengeneze hichi na hichi na hichi. Lakini tunaweza tukaangalia huyu bwana kwa hichi alikiona akafanya makusudi, akafanya uzembe, tutakuandikia tozo la papo kwa papo.
Ndio.
Tunapokuandikia ile faini, sio kama tunakukomoa au tunakuonea, tunakukumbusha wajibu wako unapokuwa katika hicho chombo cha moto. Tunakukumbusha wajibu wako ili kesho uweze ukarudia kile ambacho utakachokuwa umeandikiwa faini. Kwa mfano, tukakuandikia faini, taa yako ya indicator haiwaki au taa yako ya breki haiwaki, kesho itakuumiza ile kwamba jana niliandikiwa faini bwana, taa ya breki ilikuwa haiwaki kitu cha shilingi 200, nimeandikiwa 30,000. Kwa hiyo tunaona pale jinsi gani utakavyokuwa unaumia wewe, jinsi gani utakavyokuwa inakurejesha sasa, inakurudisha kwenye mstari. Utakwenda kununua ile taa, utapeleka gari yako kwa wataalamu, utanunua balbu, utaweka pale, utakuwa umerekebisha kile ambacho umekiona. Kuliko ni kutoka kuona tu afu tukakuacha. Tumeona tairi yako ni kipara, tunajua kabisa kwamba tairi hii ni kipara, madhara yake tutakuja kuona ni yapi, madhara yake ni mabaya zaidi, lakini tukakuacha tu, kesho na kesho kutwa utaendelea. Lakini tukikuandikia faini, utakwenda kununua tairi, utafunga pale, na mwisho wa saa unaweza kuepusha madhara ambayo yangeweza yakatokea. Lakini pia kuna huu ukaguzi wa lazima.
Ndio.
Ukaguzi wa lazima ni ule ukaguzi tunaokutaka wewe mmiliki wa chombo cha moto kuipeleka gari yako ndani ya kituo cha polisi ikafanyiwe ukaguzi. Na ukaguzi huu unapofanyiwa ukaguzi, basi upatiwa hati maalum ya kukutambulisha kwamba gari yako imefanyiwa ukaguzi, na kupata hii hati maalum kwa maana ya ile vehicle inspection report pamoja na ile karata, ile sticker yetu ya wiki yaenda kwa usalama barabarani. Ukaguzi huu hufanyika mara moja kwa mwaka. Kwa maana kwamba kila mwaka lazima kuwe na huu ukaguzi wa lazima ambao unakutaka wewe kwenda kufanya gari yako, kuifanyia gari yako ukaguzi, kufanya matengenezo ya gari yako na gari yako kuwa katika ubora ambao utakuwezesha wewe kuweza kupata stika ya wiki enda kwa usalama barabarani.
Na huu ukaguzi wa mara moja kwa mwaka, kwa kuna wale wamiliki ama madereva ambao wao wanakaidi, ni hatua gani ambazo wao mnazichukua sana sana kwao?
Huwezi ukapata ile hati maalum ya kukutambulisha kwamba gari yako imekaguliwa, kwa maana ya kwamba ile karatasi ya ukaguzi na ile stika wiki enda kwa usalama huwezi kupata. Kwa mfano sasa, mwaka huu kwenye wiki enda kwa usalama barabarani tumekwenda mbali zaidi. Sasa hivi tutakuwa tena hatufanyi tena ule ukaguzi wa magari kwa kusema kwamba tunakuandikia ile manual, kwamba tunakuandikia ile karatasi ya ukaguzi kwenye vitabu au tutoe ile stika ya ukaguzi kwa kuandikia kama zamani unaenda kituo cha polisi na gari yako unakaguliwa pale, unaandikiwa stika kwa mkono.
Ndio.
Siku hizi sasa hivi hatufanyi hivyo.
Ndio.
Sasa hivi tumekwenda mbele zaidi, utaingia kwenye website yetu ya polisi pale, utaandika pale HP, utaandika HTT, unaweka hash, unaandika MIMU, unaweka dot, unaweka dot TPF, unaweka dot, unaandika pale mbele dot go, kule mbele unamalizia unaweka, ukishaweka ile dot ya mwisho unamalizia dot TZ.
Ndio.
Itakuletea pale manual yetu, itakwambia unataka nini, ukaguzi wa gari. Sema ndio nataka ukaguzi wa gari. Unaingia pale, na katika hiyo website yetu wataingia watu wawili tu, Ataingia mmiliki wa gari pamoja na mkaguzi wa magari, kwa maana kwamba vehicle inspector wa polisi ambao ndio wataingia pale.
Ndio. Mm. Mm.
Wewe mmiliki wa chombo cha moto ambaye ndio umeingia pale, utaomba sasa pale kwamba unataka gari yako ikaguliwe kwa tarehe ipi. Sasa utaeleza pale kwa tarehe ipi, utapanga tarehe yako.
Mm.
Gari yangu nataka ikaguliwe kwa tarehe 25. Unataka ikaguliwe wapi? Itakwambia unataka ikaguliwe wapi? Utaambia mimi gari yangu nataka ikakaguliwe Dodoma.
Mm.
Utaingia pale Dodoma. Au gari yangu nataka ikakaguliwe Mtwara, unaingia pale nataka ikakaguliwe Mtwara kwa tarehe 25. Baada ya hapo ya kupatia ile tarehe ya ukaguzi, na utaingiza namba ya gari.
Mm.
Ukiingiza namba ya gari itachukua patikula zako zote, kwa sababu mifumo hii sasa hivi yote
Imejumuishwa.
imejumuishwa.
Ndio.
Itachukua mifumo yako kutoka TRA italeta pale, utaona we fulani bin fulani, namba ya gari yako hii, itaweka pale, basi utapata control number, itakuletea control number, utaenda utalipia, na utalipia kulingana na ukubwa wa gari yako, CC ya gari zako.
Mm. Mm.
Kama ni gari ndogo utalipia ile shilingi 3,000, 5,000.
Ndio.
Kama ni gari kubwa utalipia shilingi 10,000, 7,000. Kama ni pikipiki utalipia 3,000. Yaani kulingana na jinsi ukubwa ile wa chombo chenyewe.
Ukubwa wa chombo. Ndio.
Baada ya hapo sasa utaona sasa siku ikifika utapeleka gari yako.
Mm.
Ukipeleka gari yako pale, yule mkaguzi wa magari atakuwa ameona kwamba fulani sasa umeomba tarehe fulani, siku fulani utakuja kukagua gari yako.
Mm.
Kwa hiyo unapoingia pale ataiona gari, anaenda, anatoka nje anaikagua. Akiona ile gari hairidhishi, anamwambia bana, wewe rudi na gari yako, nenda kaitengeneze 1 2 3, afu baada ya matengenezo njoo urudi.
Mm. Mm.
Basi utaendelea, utaenda kurekebisha. Ukija pale utaingia, utapata hiyo hati yako, kwa maana ya kwamba ile barua ya ukaguzi. Ile barua ya ukaguzi huipati tena kwa kuandikiwa, utaipata kwenye mfumo sasa.
Mm. Ndio.
Utaipata kwenye mfumo, na baada ya kukaguliwa yule vehicle akiridhika kwamba gari yako ina ubora, atakuruhusu sasa, atauruhusu mfumo ukutolee wewe control number, ambayo ile control number utalipia sasa.
Mm.
Pale ukishailipia uprinti stika yako ikienda kwa usalama barabarani, utaprint ile stika, aidha unaweza ukaweka kwenye simu au aidha unaweza ukaiprinti ukaibandika.
Mm. Mm.
Na hiyo ieleweke wazi kabisa kwamba hata kama tukiingia kwenye mashine zetu za fine, tukiingiza tu gari yako tutaona umekata stika ikienda kwa usalama barabarani, hujakata, hujapeleka gari yako kukaguliwa.
Mm. Mm.
Kwenye zile kamera zetu za barabarani ambazo zinakagua madeni, ukipita pale itakuwa inaonyesha kwamba wewe gari yako hujapeleka kukagua, unatakiwa gari yako hujapeleka kukagua.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tutakuzuia pale kwamba wewe hujaenda kufanya ukaguzi wa gari yako. Kwa hiyo sasa ni vizuri wananchi wakatambua kwamba tunapoelekea tunabadilika sasa.
Ndio.
Tunatoka kwenye analogia tunakwenda kwenye digitali.
Yeah.
Kwa hiyo ukaguzi huu sasa wa vyombo vya moto tumeachana nao ule
Wa zamani.
wa zamani, tumekuja kwenye teknolojia. Kwa hiyo vizuri wananchi sasa na wao wakapata hii elimu na wakaingia kwenye mfumo, wakaomba ukaguzi kukagua gari yao na wakapata.
Ndio. Mm. Mm.
Na hata kama ni tutakuja kwenda sasa, tutakuja kuona hata hii kuomba kwa hizi leseni hizi kwa mfano za SUMATRA nini, unaingia kwenye mfumo tu sasa hivi ndio tunapoelekea huko, tunaachana na mambo yale ya zamani.
Mm.
Kwa hiyo
Sawa, nitarudi kwako. Mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi kipindi hewani hivi sasa ni Mlimani Leo Asubuhi, na hii ni Jahara sehemu ya kwanza, ambapo leo hii tunajadili mada inayosema ukaguzi wa vyombo vya moto. Mimi ni Fadhili Kagika, lakini niko na Staff Sergeant Aurelian Chua kutoka Traffic makao makuu, kitengo cha elimu kwa umma. Staff Sergeant, sasa faida kubwa za ukaguzi wa vyombo vya moto ni zipi na inahusiana na kupunguza ajali za barabarani?
kwanza, faida kubwa ya kwanza ni kupunguza ajali.
Mm. Mm.
Tunazipunguzaje hizi ajali? Unapokuwa na chombo kibovu barabarani, Kwanza unaleta msongamano, lakini pili unasababisha kuwa na ajali, sababu kama unaona kabisa gari yako breki hazifanyi kazi, unalazimisha gari ulipeleke barabarani, una pampu pampu tu, itafeli kabisa, mwisho wa siku utasababisha ajali. Lakini pia unaweza kuona gari yako haina taa, ina taa chongo, unapeleka barabarani, unaweza ukasababisha ajali. Kwa hiyo kwa 90% kwanza inapunguza ajali, faida zenyewe ni za kupunguza ajali, lakini pia inarahisisha kutambua ubovu wa chombo chenyewe kilichoko uliopo katika chombo chenyewe na kutatua kwa wakati. Mmiliki wa chombo cha moto anakuwa amepata faida ya kurekebisha chombo chake pasipo kumletea madhara makubwa. Kwa mfano, unaendesha gari ambayo kilainishi kile kimekwisha kwa maana ya oili, madhara yake ni yapi? Madhara yake ni kuua engine. Lakini pili, unaendesha gari ambayo haina maji, madhara yake ni kuua engine. Kwa hiyo tunaona hiyo ni faida kwa mmiliki wa chombo cha moto anapokuwa akiendesha, anapokuwa akifanya ukaguzi na kugundua mapungufu yaliyomo katika chombo cha moto na kuyatatua kwa wakati, kunamrahisisha yeye kuepukana na hasara ambazo angeweza akazipata. Lakini pia hata wale madereva wenyewe wanakuwa wako kwenye hali nzuri pale ambapo wanapokuwa wakiendesha chombo ambacho kina ubora na kinakidhi vigezo kinapokuwa barabarani.
Tukiwa tunamalizia malizia, ni njia gani nyingine ambayo mnatumia kuwapa elimu wamiliki, madereva, lakini pia na wananchi umuhimu wa kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto?
Tumekuwa tukitoa elimu hii ya usalama barabarani kwenye matamasha mbalimbali. Mfano kwenye weekend kwa usalama barabarani, kwenye mabanda yetu yale tumekuwa tukiwapatia elimu ya usalama barabarani, lakini pia kwenye vyombo vya habari kama hivi leo tumekuwa tukiwapatia elimu hii ya usalama barabarani wananchi, lakini na jamii kwa ujumla. Lakini tumekuwa tukienda mpaka shuleni, kwenye shule za msingi, shule za sekondari, kuwahabarisha wale watoto wadogo madhara yatokanayo na ajali ni yapi na faida ya kuwa makini barabarani ni ipi. Lakini pia tumekuwa tukijitahidi kadri tuwezavyo kuhakikisha kwamba masuala mazima haya ya usalama barabarani tumekuwa tukitoa kwa kila jamii, kila eneo tunagusa, ili na wao mtembea kwa miguu, msukuma chombo baridi kwa maana guta, atambue kwamba naye akiwa chanzo cha ajali atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa kila mahali tumekuwa tukifika kuwapatia elimu ya usalama barabarani ili kuwabadilike, watambue haki na wajibu wao wanapokuwa wakitumia barabara. Sisi kama jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani tunasema hatutaki ajali. Tunataka barabara zetu kubakia kuwa salama, lakini tunataka kila Mtanzania atumie barabara kwa nafasi yake, kwa kuheshimu kundi jingine linalotumia barabara. Na kama kila mmoja atafanya hivyo, ninaamini Tanzania bila ajali inawezekana.
Inawezekana. Sawa, huyo ni Staff Sergeant Aurelian Chua kutoka Traffic makao makuu, kitengo cha elimu kwa umma. Mimi ni Fadhili Kagika. Basi kufikia hapo mimi sina la ziada tena, na mada ambayo tulikuwa tukijadili siku hii ya leo inahusu ukaguzi wa vyombo vya moto. Endelea kufuatilia Mlimani TV. Kwa heri na asante.